Mchezo wa ngumi ni miongoni mwa michezo ambayo inapendwa sana nchini, lakini pia kuna mchezo mwingine unaitwa Mixed Martial Arts ambao inajumuisha michezo yote humo ngumi, sijui mambo ya mateke, taekwondo, na niko na Chris Benda ambaye hivi karibuni ameonyesha uwezo mkubwa sana. Pambano lake la kwanza ambalo wengi tumelifahamu ni lile la Uganda, lakini before huenda akawa kuna mapambano mengine alishapambana, atatuambia pia. Lakini hivi juzi pia alipambana nchini Kongo, ameweza kushinda kupitia mchezo wa Mixed Martial Arts. Tuko na Chris Benda muda huu kupitia East Africa TV Digital. Mimi naitwa Silver Raka, nyuma kamera yuko Good Luck Minja. Chris, mambo vipi?
Fresh tu Silver, za siku.
Kwema tu.
Kwema tu.
Ya bana. Mimi nimeweza kufuatilia Instagram kwa muda mrefu sana, lakini pambano lako la kwanza kuona ilikuwa ile Uganda, baadaye pambano lako la hivi juzi Kongo. Nataka kujua background yako kwenye mixed martial arts, ulianzia wapi?
Nilianza toka 2016, nilianza kufanya boxing kidogo, lakini baada ya hapo nilijifunza kufanya grappling. Rasmi 2020 nilianza kufanya mazoezi ya MMA. Kama miaka 2 nilifanya jiu-jitsu. Baada ya hapo nilipata pambano langu la kwanza ile la Uganda, ndo baada ya hapo nilianza kujifunza MMA ile konki. Yes.
Nataka kujua maana halisi ya mixed martial arts. Sababu mimi mwenyewe binafsi neno martial arts nimelijua kupitia filamu za kina Jackie Chan, Jet Li, Donnie Yen, ndio nimejua neno martial arts. Kwa mtu ambaye pengine labda yuko Mbagala, kwa mtu ambaye yuko Maji Matitu, kwa Kiswahili fasaha, labda ili neno tunalekaje mchezo mixed martial arts ni mchezo na gani?
Ni kama tunazichanganya zote, alafu unaingia ndani kwenye ulingo alafu unapigana. Kwa sababu zamani watu mara nyingi walikuwa wanajiuliza, mimi nafanya karate na wewe unafanya taekwondo, tukipigana nani atashinda? Alafu kuna watu wengi walikuwa wanaanza kufanya ule mchanganyiko wa kusema, mimi nitakupiga wewe, mimi nafanya karate. Unanijua, unatujua sisi. Mtu wa boxing atasema hapana, mimi nitakupiga. Mtu wa wrestling atasema mimi nitakupiga. Baada ya hapo watu waliona okay, sawa, kama ni hivyo tutengeneze event moja alafu tuone nani atashinda. Zamani kila mtu alikuwa anapigana kwenye style yake. Muda ulipita waliona okay, nikifanya style hii na hii naweza kumpiga huyu mtu. Mpaka sasa hivi imekuwa kama kitu chake. Ndio it's mixed, lakini tactics za MMA sio kama za boxing, sio kama za Muay Thai, sio kama wrestling. Lazima utumie akili. Ukipigana na mtu ni kama unacheza naye, unamfeel, unamwona huyu jamaa anapenda kufanya nini. Ukiingia ndani ndo unatumia tactics zako kumshinda.
So naonaga kwenye ule mchezo mvai gloves, mnapiga mkono kavukavu au mnavaga?
Tunavaa gloves, lakini gloves zetu kama boxing wanapigana kwenye 12 ounce, 8 ounce 8. Sisi tunapigana kwenye ounce 4. So gloves zipo lakini nyepesi.
Piga ile ngumi kama ile boxer mnapiga.
Ngumi ya boxer ni soft, ukipigwa haumii sana. Mimi nikipigwa ngumi ya MMA ni kama umenipiga na ngumi yako.
So sinakuwa naona kama mnaga gloves kama ni ngumi original.
Ni gloves, lakini gloves nyepesi sana. Ukimpiga mtu amepigwa.
Na mixed martial arts naonaga tele ndo kama ile ambayo anafanya huwa inaitwa maarufu sasa hivi na Nigeria, Andrisa.
Adesanya. Ndio. Lakini you see, Adesanya alianza kufanya kickboxing. Alikuwa anapigana boxing na kickboxing. Sawa. So baadaye ali transition kwenye MMA, ulimwona alianza kujifunza kupigana pale chini kwenye ground. Unamwona anajifunza kumrusha mtu chini, lakini yeye base yake ni kufanya Muay Thai. Anajua kurusha ngumi na mateke. Lakini aliona lazima nijifunze hivi vitu pia kwa sababu nitapigana na watu waliojua au ni professional wa kumdondosha mtu, kumchoke mtu. Unanielewa? So kwenye issue ya MMA lazima ujifunze hivi vitu vyote. Kama haujui, siku moja utakutana kama na mtu amekuzidi kwenye ground, alafu anakupiga kwenye ground. Kama mimi kwenye pambano langu la Kongo, jamaa alinizidi juu.
Alikuwa ananitia vitu, niliona hapa nimesha kusoma. Subiri nimevumilia muda, nilimkamata tu nimpeleka chini. Chini alikuwa hajui kitu chochote. Baada hapo nilimaliza. So unaona, so lazima utumie akili. Ukimwona mtu yupo chini vizuri, lazima ucheze naye juu. Akienda chini toka, turudi juu tena. Ukimwona yupo juu yuko vizuri, mpeleke chini. Kama ukikutana na mtu yeye yupo juu, juu yupo vizuri, chini yupo vizuri, pambana. Lazima utumie akili.
So uona ndoto za kukutana ulingoni na Adesanya?
Hapana, unajua Adesanya yeye yupo kwenye middleweight. KG zake na zangu haziendani. Mi namuona kama bro, unaona? Lakini KG zetu haziendani. Hata tukipigana sasa hivi anaweza kunibonda kwa sababu
Ikitokea ofa kwamba ujiimarishe sasa mlingane,
poa tunaweza kupigana lakini nitapambana mzee, nitapambana. Mtu kama naweza kupigana naye ni kama unajua McGregor, mimi na yeye hapana. Usman uzito wake mkubwa mzee, simuone hivi. Bora McGregor kwa sababu uzito wetu uko sawa. Lakini ye mwenyewe ni legend. Unajua muda nikifika huko atakuwa amesha staff. Sasa ndo hayo. Mimi napigana kwenye KG 59, 61, lakini kwenye pambano langu nilipigana kwenye 63, 65. Kwa nini? Hakuna wachezaji wengi kwenye weight class yangu. So nalazimika nipande nipigane na watu wana weight kubwa. Ndio kuna madhara yake, lakini nitafanyaje? Nataka niwaonyeshe watu wa Tanzania uwezo wangu. Ndio.
wewe unapigana mapigo yoyote unaweza wa boxing kukutana naye ukapigana naye, ushawahi kufikiria siku moja uswitch kwamba upigane na watu wa boxing tu akina Mwakinyo, Mandonga?
Kupigana boxing naweza, lakini mimi nime specialize sana kwenye jiu-jitsu. Naweza kumchoke mtu, naweza kumvunja mkono, mguu, unajua. Sasa nikiingia kwenye boxing sawa, naweza kurusha ngumi, lakini siwezi kurusha ngumi kama Mwakinyo. Mwakinyo ni noma mzee. Amefanya hiki kitu miaka miaka mingi. Lakini kimwambia Mwakinyo aje afanye MMA, tutafika pale katikati. Kwa sababu ndio yeye yupo vizuri kwenye mikono, lakini mimi kwenye mikono niko sawa, miguu niko sawa, nikikupeleka chini najua kwa 100%, sio hata 100, 1000 imeisha.
Nataka kujua kwamba kwa huo uwezo tu wa boxing pekee yake, kwa mfano ukiwekwa na mtu kama Mandonga ulingoni, yani nani anaweza akatoboa au wewe unaweza akatoboa?
Usimlinganishe Mwakinyo na Mandonga. Sawa, Mwakinyo ni noma. Hapana. Ukiangalia mechi zake, hana discipline ya kupigana. Unajua kupigana watu wanahisi ni nguvu, lakini akili sana sana ni akili. Kama hautumii akili yako kwenye ulingo utapigwa. Ukitumia nguvu utaisha. Ukipigana na mtu anayo akili afu wewe unatumia nguvu utapigwa. Hiyo ndo hali halisi ya hii mchezo. So ndo maana nasema hata nikipigana Mandonga sawa, tupigane, lakini najua nitashinda. Nikipigana Mwakinyo boxing nitampiga, atanipiga. Hiyo ndo ukweli, lakini tukipigana MMA hao wote tunawapiga. Ndio.
Huu mchezo ni kama mgeni sana kwenye masikio ya watu wengi. Kwa hapa Tanzania nataka kujua ulianzaje anzaje au ulianzia sehemu nyingine, labda ulianzia nje ya nchi ama ni hapa hapa Bongo?
Hapana, mimi nimeanza Bongo. Alafu ni dream yangu ni niendelee kufanya mazoezi hapa hapa Bongo, kwa sababu nataka niwaonyeshe watu huko nje that unaweza kufanya mazoezi huku Bongo afu unaweza kutoboa huko nje. So lazima utoke Tanzania afu utafute fursa sehemu zingine. Kuna watu hapa wanaweza kupa madini ya kutoa, unanielewa? Kuna watu wengi unawaona wanafanya mazoezi hapa, wakitoboa tu kidogo Mara pa ameenda Saudi au ameenda Thailand au ameenda USA. Kwa nini? Kuna watu huku wanaweza kukusaidia afu wanaweza kufanya utoboe. Amini watu wako. Kuna jamaa mmoja ni Msauzi, anapigana UFC, anaitwa Dricus Du Plessis. Yeye mwenyewe kwenye press conference yake alisema, mimi ni Mwafrika, nafanya mazoezi Uafrika, alafu nitakuwa champion wa Kiafrika kwa sababu sijajitenganisha, sijasema Saudi hawajui kufanya ABC and hebu niende USA watanisukumiza mbele. Hapana, yeye akili yake alisema mimi hapa kwetu najua kuna watu wanaweza kuniboresha, hebu nifanye mazoezi huku, nibaki kwangu, nibaki home. Nikitoka huko nitawaonyesha sisi tuna uwezo, na mimi nataka nifanye hivyo hivyo. Nataka nionyeshe watu sisi tuna uwezo, so lazima tutoke nje, so lazima tufanye mazoezi nje kuwaonyesha watu kwamba sisi tuna uwezo kupigana.
Hapa Bongo labda mna chama au mna timu inayofanya mixed martial arts?
Sisi kwa sasa tuna timu moja pale Fight Academy, lakini kwenye issue za chama bado hatujasajili chama kwa sababu kitu kikubwa kwenye MMA kuna gym mbili tu, alafu zote ni zetu. Kujisajili lazima kuwe kuna gym kama 10. Sisi hatutaki kudanganya. Unajua watu wanaweza kupiga zile makona afu wanasema tuna gym 10. Kiukweli kuna gym mbili. Lakini hatuwezi kufungua federation yoyote bila hizi magym. Ndo tunapata hiyo ndo changamoto letu. Kama serikali wangetuachia tu, tupe federation yetu, tuwaonyeshe uwezo wetu. Bongo nakwambia Tanzania will be the best place in East Africa au hata Africa nzima kwenye MMA. Trust me.
Ukiachana na mixed martial arts, ni shughuli gani nyingine inafanya? Hata ikitokea endapo mtu kakutana naye akachukua huyu jamaa mtu fulani tu akataka kuzingua, akatake action, kumbe huyu ni mtu wa mixed martial arts anaweza akanipasua. Shughuli gani nyingine unafanya
Kama kikazi,
tofauti na mixed martial arts, yani kama kazi au nini?
mimi kwa sasa nafanya kazi kwenye kampuni ya bajaji. Tunatengeneza bajaji za umeme. Inaitwa Tree. Ndo tunataka tuizindue afu tuisukumize hapa Tanzania nzima, East Africa nzima. So tunafanya innovative stuff. Yes. Kwa sababu tunaona vitu vinaoenda. Unakuta kama Tesla. Tesla sasa hivi wanatengeneza magari za umeme. Gari ya umeme ina save hela nyingi kwenye issue ya mafuta. Hapo kuna opportunity kubwa. So yeah, hiyo ndo kazi yangu. Tunataka tutengeneze brand inaweza hata kushindana na Tesla siku moja. Ndio.
Na huku kwenye sports, mchezo gani zaidi ambao unautazama unatamani hata mixed martial arts ifikie huko?
Bongo. Kusema kweli sina hata huo muda wa kuangalia vitu vingine. Mimi asubuhi naamka naenda kazini, napiga kazi. Nikimaliza kazi tu naenda gym. Natoka gym muda wa saa 4 mzee. Narudi zangu nyumbani, nafika nyumbani muda wa saa 5, nalala, repeat.
Yaani hata Simba na Yanga wewe masuala yanakupitaga ufuatilii kabisa.
Nakwambia bro, derby inaweza kunipita hivi hivi hata sijajua.
Hauna upande wote kati ya Simba au Yanga?
Mi Simba mzee.
Na utabiri wako Jumamosi.
Sasa tunashinda mzee. Unajua nitapata highlights lakini itanipita. Unakuta muda wanacheza mchezo, mi nipo nafanya mazoezi. Tunafanya mazoezi mara 6 kwa wiki, siku nyingine tunaweza kupiga mara 7 kwa wiki. Why? Because kocha wetu anataka tusukumiza, anataka tufike pale kwenye level za hawa watu wa nje. Ndio sasa hivi tunashinda, lakini watu wanaanza kutuona. Mtu akianza kukuona tayari umeshakuwa target.
Ukiwa target lazima waonyeshe ndio unanijua, lakini bado nitakubonda. Unaona? Sasa kama ni hivyo lazima ufanye mazoezi kwa bidii. Hakuna namna.
Tunaona rais ana support sana michezo kwa upande wa football. Tumeona ameshatoa ahadi kwenye vilabu, kwenye timu za taifa, mfano kama vilabu kwenye mataifa, ametoa ahadi ya kila goli milioni 5. Tumeona timu ya taifa hivyo hivyo, lakini pia amesha support walemavu na tumeona pia hata mabondia walo kama kina Mwakinyo walipofanya vizuri walisapotiwa. Huku kwenye mixed martial arts, kilio chenu kikubwa ni kipi na unatamani siku moja na nyie rais aweze kuwasaidia?
Kusaidiwa sijui kwenye issue ya kusaidiwa, lakini kutambuliwa ndo kitu kikubwa. Mpaka sasa hivi serikali hawatujui tupo, lakini tunafanya mazoezi, tunaenda nje. Unajua sisi tukienda nje watu wanahisi wa Tanzania hawajui kupigana mzee. Mimi nakumbuka kwenye pambano langu la kwanza watu walikuwa wananizomea wanasema utapigwa tu. Hapo nimeenda Kongo wananiambia wewe ni mtoto wa mama utapigwa tu. Ndio mimi mtoto wa Mama Samia nitawapiga, utatuona. Alafu hiyo ndo kilichotokea. Nimeingia ndani kwenye video zangu zingine unawakuta watu wananiita huyo Magufuli mtoe, mtoe Magufuli. So ukienda nje wanatujua sisi wa Tanzania, lakini hatujui kwenye issue za ngumi. So lazima ukifika hapo lazima waonyeshe. Mimi nimempiga huyu jamaa kwenye round ya kwanza. Kwa kuna round tatu. Nimemaliza kwenye round ya kwanza. Niambie wapiganaji wengine other than wale watu wa MMA wameweza kumpiga mtu kwenye round ya kwanza. Hapa watu sio kama rahisi. Wewe ukipigana na Mkongo au Mganda, hawa watu sio rahisi, wanajua kupigana. Tena kwenye nchi zao wanapigana hata kushinda hata sisi. Hiyo ni culture yao kupigana. Sisi hatuna hiyo culture, lakini bado tunaenda huko alafu tunaonyesha tuna uwezo. Yeah.
Baada ya kushinda mapambano mawili, what next?
Unajua baada ya hapa mimi na mechi 4 bado. Kuna mechi moja nahisi mwisho huu mwezi tutaenda Kenya. Baada hapo tuna competition ya jiu-jitsu huko huko Kenya. Muda wa September au Oktoba tuna pambano lingine hapo Kenya ya One Zone. Alafu nahisi Oktoba au Disemba tunarudi Kongo tena. So ndio maana nimemaliza pambano langu siku hiyo hiyo nimerudi gym. Sikutanii mzee, kwa sababu najua sasa hivi kuna pressure kubwa, lazima tufanye mazoezi. Bila mazoezi watatuchukulia poa.
Hongera sana.
Asante sana mzee.